Anduka, tunashukuru Mungu. Mimi nilikuwa mmoja wapo wa wale wenyewe walienda kuwakutanisha kule. Tulijiuliza tutaenda ama tutaenda, lakini kuna kitu chenye kilikuwa kuangukia sisi mara moja, si watano tukajitoa mara moja na tukaenda. Wakati tulipoenda kufika kunjia pale, tukaona kwa ile tope ile bana yala, tulijiuliza tufanye namna gani? Tuliataka tetemeka kwa kuona maneno maneno eti hawa ni batiganie na watawaangamiza, lakini tulikaza roho na tukaenda. Wakati tulienda anduka, tukaona wanakuja kwenye tuko, tukafana yambi pale na tukafurahi na tukacheka zaidi ya zaidi. Mungu asifiwe. Na tulipofika pale kwenye walikuwa anduka, ilikuwa ajabu kuona tulifanya yambi ya ajabu, na tukiwa hapa tunafurahi na tunafurahi kwa kuwaona, sababu wakati tulipokuwa hapa tulijiuliza hawa wenyewe wanakuja tukimbie, tukimbie, lakini Mungu alitukaza na Mungu alifanya maajabu. Kulikuwa muombaji hapa, hii yote alikuwa alishaiona, aseme hapa kutafika askari watafika hapa bila kupiga risasi. Anduka na vikakuwa na vikakuwa. Na kwa hiyo tunawatakia kazi njema, na kingine tunaonyesha kuwa umoja, lakini tutembee vizuri mjia, twende huko na huko, lakini isiwe tena kusema seme oh, tunaogota maiti na kufa, maiti naua bana, maiti njoo hii ile tutupilie mbali, tutupilie mbali kabisa, sababu watu wakishapatana hivi anduka na tupatane ya ile ya kweli, na Mungu asifiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen.
Ndio, sawa.
Na tunashukuru Mungu sana. Na ikiwa tunashukuru Mungu hivi, Mungu anatutendea muujiza wa ajabu zaidi sana. Kati yetu sie wanaitwa Wabembe na Wanyamulenge. Mungu alitutayarisha tangu mbele, na Mungu akukuwa anapenda tukorogane. Hiyo ni kweli. Nawaza wazee kila wakati mlikuwa mnaniona kwa mkutano pale Mikenge. Na kila wakati nilikuwa nasema hivi, Mungu hakukuwa anapenda tukorogane, lakini mioyo yetu mibaya ya kujipendelea ndio yenye ilituingiza mwili yote. Lakini Mungu alitufanya sisi wote ni wamoja tangia wakati wa Mariamu, tangia wakati wa Lugard, hii yote ahadi tuko nayo. Na mkutano wenyewe tulimalizia pale Mikenge, Mungu alisema hivi, ninyi Wanyamulenge, ninyi Wabembe, wale wenyewe huko wanasema watakimbiza wenzao hapa, huko wanasema bongo. Kuko wamoja huko wanasema seme Babembe wataenda kula ndela makula, na wengine wanasema Banyamulenge wataenda Rwanda. Biko wanatabiri mubaya. Sisi wote tutakuwa hapa. Leo tuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu anapiga kila pepo na aliipiga.
Kwa jina la Yesu.
Tuko wapi? Si tuko Kipupu hapa? Na Mungu alisema njia ya Mikenge itafunguliwa. Tupe Yesu tukufu. Haleluya. Mzee, unasema inafunguliwa.
Sana.
Muujiza ya Mungu. Muujiza ya Mungu.
Sawa.
Na Bwana wabariki. Na tuwe na umoja. Hapana unafiki. Tuwe na umoja. Mungu yuko hapa na anatuona. Na tuendelee kutenda mema na tujenge nchi. Amen.
Asante sana. Sawa sana. Mupige mikono.
Na Mungu alifanya ishara miaka na miaka kusikia Munyamulenge afike Kipupu. Miaka na miaka sie tufike Kalingi kwenye munasema tufike na Mikenge. Lakini ishara yenye tunaweza sema Mungu anafanya, hakuna mwenye alifanya mainvitation ya watu kama hawa ama mwenye alibaitisha. Na bingine bangali banaogopa. Bingine balituambia, hey, Banyamulenge banakuwaka na siasa, utafika na bana bakamata nyinyi wote mnakufa. Hivi walikuwa wanatuambia vile asubuhi, lakini sie tulijipa moyo, kama ni kukufa kama ni kupona, mpaka tufike twende kujisikiliza sisi wenyewe. Na hivi tunafurahi, tunafurahi na habari tutapasha, na Mungu aendeleshe hii amani, nchi yetu ipate kuendelea sana, na vingine vyote tutaviachia Mungu, sababu hii ni mapenzi yake. Wamama wanafurahi na tunasema karibu karibu, na mtufikishie na sie salama kule kubezetu, tuanze kutana Mikenge tufike na mufike Kiseke kule na Tumungu na Baraka tufike na manjia mfungule, magari yaanze kuya, mamoto yaanze kuya, masoko yote yaanze kulema.
Hii maswali yote ambayo wanatoka kuuliza wale watu wote ambao wametoa maswali tunaweza wapigia mikono. Nawaza tunataka kufikia kwa ukomo wa kikao yetu, lakini mbele tumalize, kuna wenzetu ambao tunawachunga wenye yuko nyuma. Nimependa mambo yote yenye tuko tunasema hapa ionekane wazi ya kwamba ni kweli. Ndani ya chama chetu, president wa chama cha AFC, mnajua kama president wa chama ni Munyamulenge? Mnamuyua? Amujue president wa chama cha AFC? Mwalimu yuko wapi ule mwenye anasema kama ni mwalimu?
Mimi Corneille Nangaa.
Corneille Nangaa.
Ndio, mtu wa province
Corneille Nangaa.
Mtu wa province Oriental.
Oriental.
Ni Munyamulenge?
Hapana.
Ni Mubembe?
Hapana.
Ni Mushi?
Hapana.
Ni Murega? Hapana. Ni mtu wa province Ndio president wa AFC. Mnamuyua?
Ndio.
Na mnamusikia? Ndio. Coordinateur wa M23. Mnamuyua?
Hapana.
Ni nani? Bertrand Ni Mnyamulenge?
Bisimwa. Mushi.
Ni nani? Ni Mushi.
Mushi.
Batu benye tunachunga benye biko wanakuya saa hii ni Babembe. Babembe ndio benye tunachunga bako hapa kwa moto biko wanakuya hapa. Ndio yenye tabatemwanye ya kwamba hatukukuya hapa kusudi tuwadanganye, tuwaambie ya kwamba tuko hapa kuwachunga, lakini kesho itakuwa mambo ingine. Sawa gisi wazee walisema, Wabembe wako wanakuya, babaambie na bababu zabo na bamama zabo, wanaweza kuwa ni bamukwe ya mzee hapa, wajua mtawaona hamubayui, utashtuka unaona mkwe yako hapa. Unasikia? Ni kusema chama chetu ni chama chenye kina encercle nini kabila zote. Neno ya pili, batu yenye biko na shida ya kusema ya kwamba kesho tutakutana maiti hapa mubarabara, tutakutana nani maiti kule kukafia bandu mashamba siyu ifasi zingine mumanyumba, ile muefase. Niliwaambia kama ile maideolojia ya zamani ile muilave mubichwa, na kama kinywa yako ina ama mawazo yake inaanza waza ile neno tena, niliwaambia mbele kama muanze komesha kwa jina la nini? La Yesu. Chenye nitawaambia ni hiki, wale watu yote wenye wiko na silaha, sijue kama ni nani mwenye alisema, ni mzee, kama ni mzee, kama ni shefu, bale wote wenye bako na masilaha mumanyumba, sijui wenye biko huko kupori, mtu mwenye anasikia kama yeye hata ingia kwa jeshi, Akamate silaha yake ailete kwa shefu, njo huyu amupatie silaha. Shefu naye ataletea jeshi silaha. Hakuna raia mwenye anachungaka silaha munyumba. Ule mwenye anachungaka silaha munyumba njo bandit sasa, na ule njo mwenye tuko tunapiganisha. Kama anajisikia yeye hataingia kwa jeshi letu la ukombozi, alete silaha aipokeze wenye nayo. Ule mwenye anataka kuingia kwa jeshi, kuanzia saa hii tuko hapa, akui. Hakuna mwenye atamgusa kulichafu, tutampokea, tutamkumbatia. Juu ya nini? Kwa juu ni mkono wa pili wangu wa kupiganisha adui wa nini?
Wa Kongo.
Adui wa amani.
Wa amani.
Kwa juu mkono moya haipige nini?
Ngoma.
Mwasikia?
Ndio.
Mwenye anasikia kama hataingia kwa jeshi, kamata silaha yako uipelekee wenye wanahusika na masilaha.
Ndio.
Bakie na mpanga, bakie na beshe, bakie na jembe, fanya kazi yako, kamata fimbo uchunge nini? Ng'ombe. Ndio maana tumesema ya kwamba Kongo ndiyo mzazi wetu. Mnasikia?
Ndio.
Neno la pili ni kusema ya kwamba MRDP, hao wote wenye mnaona hapa, jeshi la MRDP wakubwa ambao wanamaliza kuprésenter ni jeshi la MRDP, ni jeshi la AFC M23. Vita ambayo tuko tunapigana leo sio vita ya ujinga na sio vita ile ambayo tunaweza angalia kwa macho, sijui kama ni macho gani, ni vita ya kukomboa nchi. Munasikia? Ndio. Ni vita ya kukomboa nini? Nchi. Ni vita ya kulaver cerveau, kukamata nini? Maji ya kutokota, unafanya nini? Sio vita ambayo ile vita ya ujinga, ya unyang'anyi, sawa ile vita ambayo mnayua wale watoto wetu ambao walikuwa huko kupori, walikuwa wanapigana ya kuiba, ya kuua watu ambao hawana hatia, ya kufanya nini, ya kupora na kufanya nini, wizi ambayo siwezi kusema saa hii. Lakini jeshi ama chama chetu cha MRDP AFC ni chama cha kukomboa nchi. Sisi sote tukamatane mkono kwa mkono, tujenge Kongo mpya, Kongo nzima, Kongo ambayo haina ubaguzi, Kongo ambayo haina uporaji, wizi, unyanyasaji na vingine kadhalika. Unasikia?
Ndio.
Ndio maana leo jeshi la AFC M23 MRDP limefika hapa Kipupu, ni kuwaambia ya kwamba wale watoto wenu ama watoto wetu ama wa grand frère wetu ama wa petit frère wetu wenye wamekuwa huku walikuwa wanajiita majina sijui nini na nini, muwaambie ya kwamba jeshi lao limefika hapa, wakuje tukamatane mkono kwa mkono, tupiganishe hii gouvernement ya Tshilombo, gouvernement ambayo nyinyi nyote mnajua vitu ambavyo hiki nafanya. Cha kwanza yenye naweza waambia, sawa example, hapa mlikuwa na waaskari wengi wa FARDC. Waliita na Warundi kutoka Burundi kuja kuwasécuriser hapa, lakini walitoka hapa bila kuwalaga, wakaenda. Ni kusema ya kwamba hawajali raia.
Ndio.
Hawajali raia. Wangewaambia ya kwamba sisi tutawapigania, kufa tukufe, lakini tutawapigania. Usiku moja mnakutana wote walishafanya nini? Walishatoroka. Jeshi gani ambayo hiki inatoroka waraia? Jeshi gani hili?
Hakuna, hakuna.
Lakini sie tumekuja hapa, tutawasécuriser, hatutasema ama hatutatumia ile lugha ya FARDC yenye inatumiaka kusema ya kwamba tulikuya kumichunga. Wanapitisha pembeni ile, sisi tuko tunaitransformer, tunasema ya kwamba tulikuya kumiiba, tulikuya kumiua.
Sie tuko hapa, tuko pembeni yenu pamoja na wale watoto wetu, pamoja na wale wa grand frère wetu, pamoja na wale wakongomane wenzetu. Waambie wakina nani, wakina nani ule
Musaza.
Likolongo, tunayuana naye, mumwambie akuye. Wakina Musaza Minembwe, mwambie wakuye, wa grand frère wetu, tumeishi nao, tumechangia nao, mwambie wakuye, watoke kule kupori. Hii vita ya leo siyo ile vita ambayo ilikuwa ni vita ya ujinga. Kwa leo ile yote imekwama, vyenye vimetendeka kwa siku za usoni, ile ni kuieffacer, ni kuieffacer. Hakuna ya kusema ya kwamba huyu amefanya hivi, huyu amefanya hivi, huyu amefanya hivi. Hapana, sie jeshi hatukuwake na ile moyo, si hatuko wapastere ya kusema ya kwamba mwenye alifanya zamba ataingia kwa pastere wamuombee ama wamwambie waanze kutubu, mimi nifanya hivi. Hapana, sie jeshi tuna avaler, kama una avaler basi hakuna mtu mwenye anaweza ingia mtumbo yako atie mkono atoshe vyenye uliavaler, vyenye ulimeza, hakuna. Vile vyote vilisha isha. Tuko tunajenga nchi mupya, Kongo mupya, na tutapigana mpaka tufike wapi? Kinshasa. Hii Kipupu ya leo haitakuwa njoo Kipupu ya kesho. Kipupu nayo inapasha ijengewe, inapasha iwe vile. Hapa ni wapi? Hapa ni kusecteur, lakini kama tunaona sura ya secteur, eh? Mtu mwenye anaweza toka kula anaingia muhimu mwingine hawezi jua kama hapa ni kusecteur. Hii ni nini? Hii toujours ni inconvénient ya nini? Ya kutokuwa na gouvernement yenye iko karibu na raia.